Okay, we go, my guy, we go, my guy, we go. Inabidi aende kufanya recovery wanangu, wanafanya recovery wanangu. We go, my guy, we go, we go.
Haya mapenzi ambayo anakuonesha Young Africans leo anakugaia pesa ina maana gani kwako?
Ina maana kubwa brother. Naona kama kuona watu wanakupenda hivi. Naona hivi na hata haujafunga. Nimeletwa hapa kusema nifunge, lakini sijapata ile chance ya kusema nifunge, mambo hayaendi vizuri. Lakini na appreciate sana. I am myself, nataka kusema thank you so much. I just hope God awazidishe. Unaona, hii ni kubwa kwangu. Kuna watu wanatoka mbali, kuna watu wanatumia mafuta kusema waje hapa watusupport, lakini sisi ni kazi yetu hiyo, wanatusupport. I hope one day na mimi nitawafanya wafurahi, unaona, wananisupport. Unaona, msimu uliopita ilikuwa hivi, walinisupport. Sasa hivi tena wanaonyesha upendo. Nasema nashukuru sana, Mungu awe nao wote, nawapenda sana sana.
Asante sana, kila la heri. Niambie, mnampatia pesa Dube, mnampongeza na mnafurahi kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa nini mmefanya hivi?
Tumefurahi sana kumpongeza Dube. Awe na moyo tu na sisi tunamuombea kheri, atafunga tu.
Atafunga tu. Bana, unampa pesa.
Unasikia? Dube sisi tunajua yani kwenye box yule ni chui. Kwa hiyo tunaamini ana kitu. Tunaamini Dube ana kitu. Kwa hiyo asiwe na pressure yani. Aondoe tu pressure. Sisi tupo pamoja na yeye. Tupo pamoja na yeye yani.
Dube amesema kama ambavyo mnamfanya anafurahi, anaamini ipo siku na nyinyi atawafurahisha sana.
Tunaamini hivyo.
Lipi unazungumza kwenye hili?
Baba, sisi tunamuombea kila laheri, tunamwamini na tunajua huyu kuna siku atakuja kutufurahisha zaidi alivyotufurahisha siku zilizopita. Tunamuombea kila laheri, Mwenyezi Mungu ambariki, avumilie. Kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Haya anayoyapitia ni mambo ya kawaida sana kwenye football. Asiwe na wasiwasi kwenye maisha ya kawaida, sisi pia tunapitia changamoto ile tunapambana nazo. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ambariki, ampe nguvu, amwepushe na injury na husuda na hasadi, awe salama, aendelee kutufurahisha.
Tumalizie huku. Ili tukio ambalo mnalifanya wananchi ni la tofauti. Mashabiki wengine bila shaka hawawezi kufanya kama ambavyo hivi mnafanya. Huu moyo unatoka wapi?
Ni kwa sababu tunaipenda timu. Alafu kingine ambacho viongozi wanakipenda ndicho itakuwa ni msimamo wetu. Kwa hiyo jinsi mnavyosimamia klabu kwa ujumla ndivyo na sisi tuko pamoja na nyie. Kwa hiyo upendo wa Dube unaotoka moyoni ni kutokana na viongozi wenu jinsi mlivyotuweka sisi. Kwa hiyo tunatarajia sisi makubwa kutoka kwa Dube na ataperform vizuri.
Kila la heri. Bwana, hawa ni mashabiki wa Young Africans ambao wameweza kusupport na kuonesha moyo kwenye kile ambacho wamefurahishwa nacho na kumpa moyo mchezaji wao Prince Mpumelelo Dube. Mimi ninachoweza kusema huu ni zaidi ya utu ambao wameweza kuonesha, na kuna mengi mazuri zaidi yanakuja, na hii ndio raha ya kuchezea katika timu kubwa. Bila shaka ni message kubwa kwa mashabiki wote wa soka hapa duniani. Majina yangu ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, behind the MIC, lakini behind the camera ni William Harrison Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV kwa sababu hapa ndiko ambapo neno maana halisi ya wananchi linapopatikana.